بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، شكرا مجيب سبحانه وتعالى مجيب توفيقي tena kinaweza barnamiji yetu mpaka kumaliza somo za siku sita inshallah taala. Ni katika fadhila za Mujitu. Mujitu kupendeza khairi na kupenda chintu, na Mujitu kupendeza chintu. Anta turidu ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Mujitu wa nahsula na minasula na hayi illa ya minasula. Alhamdulillah, asani khair inshallah taala, na ni khairi siku zote mtu muumini ni khairi. Alhamdulillah, mshukuru Mujitu mtu mmoja katika nduzazo kukako amani, raha, neema zote ni fadhila za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mara takabilo nakumbuka sura hiyo moja ndio sababu ya si tukutulo janani kwa muntu kwa Mujitu ndongero kwa muntu imefiro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Chinakanza suratul Luqman. Nini sababu ya mitalilo sura hii? Mbele ni sura chihaba ino aya 30 siku mbili tukadara kumaliza inshallah taala. Chimalize ibra nkulu kwa wazee lamna yawo husulo kuinshana wana wao. Chimaliza na kawana lamna yawo husuloa kwa wela bari wazee wao. Maana hali ya dunia sana kinendo hizi ndizo zinatahajoa wazee wanakokorsha wana ama hukodha na wana ama lamna yao wanakokorsho yuko lamna wantu kabla miaka 1000 kama Mujitu chonyeze katika Qur'ani muamala kama oya sasuloa nasi muamala wazee wetu sasa suloa kuamilatana nao. Luqman ni ina ya moi katika watu wema. Wako wengine baadhi ya mufasirina wahadile kwa yeye walikuwa moi katika mitume, lakini wingi wahadile ni muntu katika watu wema wa Mujitu mpero hikma mpero ilmu. Ni kama chiwone. Bismillah chinakaanza ina Mujitu subhanahu wa ta'ala. Arrahmani muammimu rahma, rahma yani amma katika dunia ka kafiri na Islamu. Arrahimi mukhassisu rahma, rahma yani khassa ka watu mti'u tu akhira. Kafiri ama mtu asi yuoni rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala sio akhira. Alif Lam Mim ni harfu tatu, ni katika hurufu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Do Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mujitu na hiyo maana na hizo zote hawaje makafiri walikwambia kila moi harfu moi shitakipo mbili tatu nne tano chambile ni maana wala nkadiri kwa hii nayo ni katika hurufu kama hizo alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Tilka ay hadhihi, hizi ayatul kitabi ni aya ya chiwo cha Qur'ani. Maana aya hizi zawe na kuono za chiwo cha Qur'ani hizi. Al-Hakim ni aya ziyelo hikma. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hada ay hadhihi al-ayati ay ayat al-Qur'ani al-Hakim ay dhil hikmati, sahibi hikma nyingi Qur'ani inayo hikma zake na kabilowa ni alfadhi zake jisazo ziko balagha yake ufasiha wake jisayo iko wazi hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na katika hikma yake ni jisa Mujitu subhanahu wa ta'ala ihafidhiro na kubadilo badilowa ziwo zingine zondosheri na kubadilo hii na kutilo hii na kutilo hii kasamenewe ni ziwoze, lakini tatala ahdi na balani iksa Qur'ani itakuyo ndio sharia ya zote wakati huo. Hizi zote ni mansukh, Qur'ani ndio hilo ndio sharia ya Mujitu peke itakuwa na korko ina kinendeloa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini ya haki ya kurashoa ni ya Islamu. Hadi wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala minhu, na mtu takuyo na dini shukwa dini ya Islamu haitakabaliwa kake. Alif Lam Mim tilka ayatul kitabi ay hadhihi alayat, aya hizi za Qur'ani alhakimi, maana ziyele hikma nyingi, tasupunguzowa tasuzidishowa Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nisichishikizizo chitebalani kuhafidha tako takhadhiru kuondoka kudara kibadila badila Qur'ani na karka chiwo chopeke katika dunia nzima itahafidhila zaidi Qur'ani mujitu faizi sahali. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kifaizi sahali ndokondo kahafidha kibarata Qur'ani sahali sahali kibarata na chila tanao sahali khulata hafidha kila kitu ila siri za kurudira kila kitu nao takhabe waradi, lakini mahala yani takpendoa takuheshimiwa takudarajishwa. Hudan wa rahmatan, chiwo cha Qur'ani mujitu chisifire kasifa hizi mbili. Hudan ni urongofu, kumnongora mtu shikamano na Qur'ani, e yahdihim ila sirati almustaqimi, kumwonyeza haki, kumwonyeza batili, kumtambuza halali, kumtambuza haramu, kumtambuza ndira tosani ni kuondoka kurasha. Wa yuhadhiruhum min tariqi aljahimi, na Qur'ani kutahadharisha na ndira jahim. Ni ulongofu kwenyezo ndira tosani ni hii, ndira potofu ni hii. Inna hadainahu sabila imma shakiran, takulekela dirito, wa imma kafuran, takurasha shetani. Sa Qur'ani ichwekele wadhihe. Wa rahmatan, ay ni rahma, ni saada katika dunia na akhira. Mutu fungameno na Qur'ani na kisomo na kitumikiro na kudadhala toka Qur'ani, hadire imsahibire khairi nyingi, hadire thawabu nyingi, mamilioni ya thawabu mutu upatoka aina kuondoka kisoma Qur'ani. Furani ni furaha, haku mutu aondoka usomo menye murugu, huzni, kurba, shida, ila mujitu mondolele mutu na maradhi na udhikhi na umadeni na yoni soma Qur'ani wa mutu maridi, hata madaktari hawajashikamana mujitu wasitowela taka jawabu hame umshikeni Qur'ani, someni Qur'ani sitowelele tena. Na kama usomele Qur'ani baki mujitu subhanahu wa ta'ala huwa ondolo ondoko upolo na kila kitu. Hadire hudan wa rahmatan, ni urongofu na ni rahma kama mujitu ngala mujitu kawaida kichishikiliza Qur'ani soko isha yaktabulai niyo halali niyo haramu niyo sura niyo mbovu. Mujitu shtalile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mrashini mutu huyu ni sahali, ni sahali lechi wawe mathali nakenda hata nakenda shikansi na iwa mahala fulani huyu ndiye furti na iwa director kupeleka hapo takenda kufanya kazi, lakini chiwadele takanza hapa takanza hapa takanza hapa hata chipata mahala hiyo. Oyo mtu aisindira wechiwawe hisi mathali mtu ile mzungu haisiba mkhodisho wayo hulekelo jisi chendo disma takulekela Ismail takulekela takulekela takoma oko isa Nabiullah Musa komere kabla sio ya nia, lakini mpaka mtu mrasha umela kazi sali hizo kurba kubasha wakati kila kitu kumpungukira. Nasi alhamdulillah ni rahma mujitu ishtizize ni rahma na rahma nkulu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujitu dawama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa watu wote ni rahma tukutumile ni rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa lakini hadire hudan wa rahmatan ni kanani humelo urongofu na ni rahma kanani lilmuhsinina, katika watu wenye kutenda mema, watu wema ndiwo kakao Qur'ani itakuwa ni urongofu. Kafiri ni urongofu gani kake? Ni rahma gani kake mutu? Lakini mutu namtie mujitu namtia mujitu chondoka shifungamana na Qur'ani ni wali duniani na akhira. Tena almuhsinin ile ka al-ihsan, al-ihsan ni zema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri mudai uziza na Sayyidina Jibril, ma al-ihsan, nini ihsan? Hadi an ta'budu Allah ka'annaka tarah, mudawe takumu daraja katika dini, daraja ya tatu daraja ya ilu ya spendo za mujitu ni darajatul ihsan. Takulawa katika Islam hapa maana daraja ukabilila penshela katika al-iman, chimaliza penshela darajatul ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin, takiingia katika spendo za mujitu kasani hadi an ta'budu Allah ka'annaka tarah, suyuwe na maabudira mujitu ni kama namono, ni kama simemumbeleke mujitu suyu na kumbona. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, yaqini ile mutu ndatile kazi tana kumbona na iwami mujitu Na kumbona mimukewa na kuisha naye kazema kasa mujitu na kumbona hata wawe na kumbona na jirani ya mujitu na kumbona mimi na kuisha na watu kasa moja na kumbona hata kama mimi sina mbona yeye nakumbona. Wallahu yuhibbu almuhsinin, watu muhsinin ni daraja kuru. Allahumma ij'alna min almuhsinin. Hadire mtu romba dadala takoma darajatul ihsan ni spendo za mujitu. Wewe kuondoka mpenda mujitu ni lazima kafadhila na ihsani za yana kufanyirizo, lakini we kuondoka yeye kupenda ni katika jawabu kuru mujitu subhanahu wa ta'ala tanakuhitaja, lakini kuondoka kwa yeye kupenda ni katika neema kuru. Isa tena almuhsinina menewe jalla jalaluhu na kuhada wanazo sifa hizi, sifa mbili wapero. Alladhina almuhsinina ni wapi? Alladhina ni awaje yuqimuna salata, husimiko sala. Mara nyingi katika Qur'ani huoni kwa yusalluna husallu, yuqimuna salata, takuona wa aqimu salata wa atu zakata. Na mara nyingi sala na zaka unashmanya. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ni zaka wa aqimu salata wa atu zakata. Na hapa takuona alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata, sala na zaka kurashmanya mara nyingi katika aya za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqimuna maana ni awajehondoko husimiko sala, hudoro shartize, hudoro nguzoze, hudoro katika udhu, hudoro katika khushu'i, oyo sala hisimiko. So yusalluna tu kama wanasalutu, na sala zao mara zingine zinakuwa laana kasa sala haina takabaloa mara, lakini huyu yuqimuna salata husimama isimika hiyo sala kawaktiwe udora wakati wa sala. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kawakti hondoko udoro. Alladhina yuqimuna salata hadire wasafahum bil amali, mujitu almuhsinina wasifire kaamali, na amali ni amali mbili zije sura sura. Mujitu subhanahu wa ta'ala as-salatu sala hadire ifungamene na ikhlas kasani mujitu wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina la minna maabudia mujitu ka ajili ya nani? Ka ajili ya mujitu. Ifungamene na ikhlasi, sala ifungamene na khukoza na mujitu, munajatu Allah ta'ala, nakhkoza na mujitu ihdina sirata almustaqim, nakhkoza nani na mujitu? Iyyaka wepeke moja naabudu kinaqabudiro, wa iyyaka wepeke nasta'inu kinakhsuziko gargari, ihdina sirat nakhkoza na mujitu subhanahu wa ta'ala, rabbi ighfirli, ewe moja mghafirila, warhamni, nakhkoza munajat ni katika daraja kuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaish kwa wakati wa sala kachimambira Saidina Bilal khima sala chimambira arihna biha ya Bilal, chingize katika starehe zitu, chingize basi katika raha zitu, chenda kushkodha na mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi wataabudu al-aam lilqalbi wal-lisan, hadi yosala ni ibada ya limi na soma na kulomba na qalbi inakukhushu'u na kasa aya za mujitu inaktaharaka inakula hadire waljawarihi almu'inati, na zurungo hizi mikono miru chita yote zinakuondoka zinakenda maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala ala sair al-a'mal, zaita amali zingine mathali katika somo soma lungo mazima mara nyingi ni mimba ya wewe shirikandala shenda hija ni jisio zizawe nafanyo hii sala na kuonoa ondoka simama kalanta fanya zaka mathali mkono na kutomolo so stendo zote kila kitu, lakini sala ni marungo kandrani na sulo inafanya kazi ikhlasi qalbi inawa na khushu'u, marungo yanataharake nakabilo hata marungo yanawena tumanina yanasimama i'tidali sasura bistendo za kinama na kuondoka kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Adire wa zakata na zaka ay tuzakki humsafisha sahibaha menewe min sifati radila, sifa mbovu mbovu kwa ubakhiri kwa upendi kurahma watu na kuondokana kutomola zaka kimfa watu kuleta mahaba katika watu saida ujatanayo. Hadiri Mungu subhanahu wa ta'ala ni katika zitu zayo upendo Mtume sallallahu alaihi wasallam dai uziza ambila ni mpi amali sura ama mtu msura Wa mujitu mpendo ama amali sura ayul a'mali ahabbu ila Allah, amali gani sura ya mujitu pendo? Hadhi sururun tudkhiluhu fi qalbi mu'minin, furaha zawe takutoka katika qalbi ya ndugu Islam. Shimali uziza ayul mu'minina afdal, nani katika watu mu'mini sura di anfa'uhum linnas, ujehondoka ifo watu zaidi. Satika zaka takpata kuondoka kifa watu, mtu nayo ndara, mtu nayo digu, mtu nayo kurba, kwawe na kuondoka na mondolela izo. Na iyi zaka ada maadamu jika yuhibbuna almala hubban jamma, maadamu nikpenda mali kila mupenda, lakini nakhpisa mahaba ya mujitu kuliko mahaba ya nafsio. Mahaba ya nafsio wawe maadamu upenda mali na kuhada mi mali na kiyatomora kisami nampenda mujitu zaidi, nakupenda radhi za mujitu zaidi, na malipo ya kwa mujitu ndio masura zaidi kolko ije isa tena hadire ndio hadire takhpatu radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala wantu wema alladhina diwa sifa zao ni awaje yuqimuna salata, kusimiko sala tano kwa wakati, wayutuna zakata, utomoro zaka zao, wahum nao bil akhirati akhira jeza kuwayiko hum wo yuqinuna wana yaqini nao hawana bashaka hawana rei kasani omadamu yiko wa hayiko wa itakuwai wa nini kila kitu mtu muumini na iwa yaqini. Hata katika suratul insani Mujib subhanahu wa ta'ala wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Mtu takuwa chuo cheka kubli takhfuraha kila takwada inni haqiqa ni dhanantu yaqinire anni mulaqin hisabiya, kwa mimi takudirkana na hisabu ichi darbata nikagu duniani yaqinire lero ndio petro kuondoka kuliwana. Alladhina waja yuqimuna as-salata wasimiko sala wa yu'tuna az-zakata wa tumuru zaka wa hum nao bil akhirati akhira hum wa yuqinuna kuyaqina wa mitakuondoka ndadhalate fanya amali mimujitu takuondoka tasimama mbeleze takusabata na takunjaziriza yaumul jazaa hiyo wa bil akhirati na akhira yuqinuna. Ulaika wenye sifa kama hizo ya mujitu, ulaika watu kama au muhsinina na watu sifa nyema hizo, ala hudan ila urongofu min rabbihim ila zio kamoja yao udawe kwa nakhsalo nafungo nafanya khairati ni hudan min rabbika ni urongofu kama mujitu mara uko mkulo uko muno uko wao kuzaziwe mara hata sujuda sujudi wewe mujitu kopele ni urongofu ni tawfiki msula mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala sidarawe wengine ngala simi mala ufanye jisi usalla hunini ngala huyu ngala a warombe mujitu wewe shukuru mujitu ya tawfiki kwa kupele menzio tampa nombe mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire banu Israila wakati wao walikomutu miaka mingi chimaabudu mujitu hadire Isa uko mune nampa dawa namjiwisha mambile we wallahi mujitu akusamehe baba takutamuloni we ni mtamuloni we mujitu mambile nani kutumiro kuondoka kujasira kwa amisi msamehe tanawa komeleiwe kuondoka takula pila kwa ami beni kuburbushirize amalizo yeye msamehele ni khatari hidayah kulaba kamujitu subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila qadir mnongora wawe na husulo walakin Allah yahdi man yasha. Mujid subhanahu wa ta'ala katika sura As-Sajda kala adi walau shi'na la atayna kulla nafsin hudaha, watu wote kachisula sokolongora, walakin haqqa alqawlu minni, lakini kauli yaka balani yaka ipisire wa amila amla'anna min aljinnati wan nasi ajma'in, takuwa yeza lo kasula milango dire wote. Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafir, ondoshero nunziro ni mujitu wa mu'unziro ni waumini wa ni makafiri. Sikwawe khutalile khutile katika watu waumini. Alhamdulillah ala ni'mati al-iman. Ulaika watu wasifila na sifa za sala, simika sala, tomora zaka, muhsinina hadire ala hudan wako ila urongofu Ya moja yao ay adire wa ulaika na watu awo humul muflihuna diwo watakuwa waliwaniro fi dunya wal akhirah. Muntu shikamana mujitu wanao raha duniani, wanao tamkini, hana murugu, hana ije nazo radhi za mujitu, hana kondro imani mdirka uyu mbiga uyu mingira uyu ya mujitu pero no qanaa taratibu ya khabardari alhamdulillah mshukura mujitu kwa mingine pela kama mtanga na hana kuondoka sasa na kenda mdirka uyu na mija uyu chindu na namtosha na uko ina mninda adhabu tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala di ulaika basi au watu muhsinina ala hudan wako ila urongofu min rabbihim hidayah ila zuka moja yao wa ulaika na watu awo watu wema muhsinina awo humul muflihuna ndiwo watu watakuwa liwaniro. Isa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dai kufanya da'wa walikomoi naye katika makafiri An-Nadhr ibn al-Harith kiviloa. Aya hii sababu nuzuli yake imeshikilie chondoka enzere ntiza Faris na Rum enze uze mibuku mijintu tarafua milimbo mibashari minini kila chintu ile iresere katika moyo wa Maka. Chwamba makafiri wa Maka u Muhammad lakini khisa za Adi za Firauni za Musa za khisa na ije nani ndoni khairi tirani apa kasani sterehani bashari munrimbo nini kila chintu sterehoa kasani izami ndesero ka fursi oko watu wakomelo heri maajami awaje wakomelo heri watu nini ndoni kasani izi kasani wachoondoka wengine wapotevu wachoondoka chimracha wachilata za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujib subhanahu wa ta'ala dhukurile hade wa minan nasi baadhi ya watu katika baadhi ya watu man muntu yashtari hondoko huro ama hutalo ama hupendo hurasho lahwa alhadithi hadihe mibuku ya wanafaki ama kodhi za wanafaki ama kodhi za bashari ama mibashari miteko minini kila mochintu ukomoe na kuvilo watu zibarzani mrimbo mibashari midunia mighurafati minini na ukomoe na kuvilo katika ndila ya mujitu na kuvilo katika ndila ya mujitu subhanahu wa ta'ala hadire liyudilla an sabilillah kuondoka na kieleta ayo huyo mtu huyo An-Nadhr ibn al-Harith kuondoka yese ayo liyudilla an sabilillah poteza watu katika ndila ya mujitu kuondola wao wanamkasa mtume wanaye wanamkaseye ama mtu kwa tomora jana kutomora watu msikitini kaenda kuwapeleka mahala mibashari mitezo mighurafati mijawabu liyudilla an sabilillah bighairi ilmi wala tayiko kwa yena ilmu hizo kwa sfaramila katika zio za mbele kwa ni jawabu za khairi na nao ilmu na kifanyiriza tu wayattakhidhaha na kuondoka nafanya huzuwan hadire ni matezo matezo tu mibashari matezo minini illa chintu ulaika wantu lamna iyo lahum adhabun muhinun wantu watakuondoko ndila ya haki watu nasoro longora kuonyeza ndila ya haki watakogito wantu katika ndila za batili jawabu mbovu mibashari mitezo milimbo minini hadire na watakulato jawabu za khairi ulaika wantu kama awo lahum wanayo adhabu muhinun idarawila yenye ulazo muhinun ya dhulli maanaye idarawila adhabu kali watakumujib subhanahu wa ta'ala na kuondoko na kuatiro ay kama stahanu biayati llahi wa sabilihi jisa wadarawiro aya za mujitu wadarawiro ndila ya mujitu ya haki uhinu yawm alqiyamati na watakudarawowa siku ya kiyama fil adhabi daimi almustaqim adhabu ya daima na watakuondoka tatilowa watakuwa wadarawila jisawa potero nao huwa wanapoteza watu wanafanya istihzai aya za mujitu wanakidhiba aya za mujitu nazo ndizo haki. Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwafasira watu kama awaya kwa sababu wadhukura makafiri tumaliza wadhukura watu wema hadire watu kama awaya wapotevu na wapoteza Idha tutla alayhi ayatuna, na kabila Mtume wa sallam choondoka chiwasomera, chiwaonyeza, chiwahubura aya zitu, wala mustakbiran, hupamongo hali na kwenyezo kibri na kizinkiro na kizo kila chitu, kaan lam yasma'ha, fanyaruye ni kama tarakasa tumechoambila fanya tieni mujitu sisi chimpamongo ni kama tawakasa hadire kaanna fi udhunaihi waqran, kama ni kuwa mashikironi kake ya musfiniko ni duko baha kasi wena mfarama na mwenyezi ndila ya haki ndila njema yana kipendela midila mibashari milahwi minini kila chintu. Basi wantu kama au warashize ndila ya shetani, wantu warashize milimbo mibashari miije dunia tu tokomezo aya za mujitu. Fabashirhu, ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabashiri biadhabin alimin, na adhabu kali yenye ulazo mingi inayo hadire adhabu hulazisho qalbi, hulazisho malungo hadire wabashirile. Aya ya 8 mujitu katika Qur'ani saa zote ni kama chinyonyi, maana hauruki kalba wal moi, lazima mbawa mbili tudhukura mullo adhabu khizi kila chitu hudhukura na watu wema nao na raha zao amo takhpato na neema zao watakonoko takhpato. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa innal ladhina amanu, haqiqa wajewantu wa mamini mujitu na chadile hizo amanu, imani ni nguzo sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Wawe no yaqini zote wa akhira yiko, jeza yiko, malaika wako, kabri suali ziko, sirati yiko, janna yiko, mullo yiko, zote mujitu bahaki kila chitu zote kwawe no yaqini aminire. Innal ladhina amanu, haqiqa wa jaminu mujitu wala imani yopeke haifi siku zote takuona amanu wa amilu salihat, wafanyizo amali njema. Amali njema ni kila amali humridhisho mujitu, hiyo itakuwa kuisha na mkeo pazema ni amali njema, wakurshawana upazema ni amali njema, kenda kasbu ya halali ni amali njema, wazee kuwatenda wema ni amali njema, jirani kuwatenda wema ni amali njema, safisha misikiti na kila jawabu humridhisho mujitu ni amali njema. Ni nyingi nako ziko. Isa tena dire wa amilu salihati, ay bishara yawe wape awaje wabashirhum biadhabin alim, ewe mtume na awape bishara watu muumini wa muumini mujitu fanya amali njema, lahum jannatun, wanayo janna, wala jannatun ni moja, jannatun ni nyingi, jannatun na Mtume sallallahu alaihi wasallam deni chambila janna inayo milango minane, ziko janna lamna kalamuna, ziko kila chingira ndani kinayo raha zimbali, chingira hii raha zimbali. Sidina Abubakari Mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire muntu viloa kamilango aya, mlango wa sala takuvila, mlango wa sadaka takuvila, mlango wa somo takuvila, dire uko muntu takuviloa kamilango yote mambire mobadiwe. Mabbe Sidina Abubakari moba takuviloa milango ya janna yote takuondoka takuvilo moi bandiwe. Sasa tena hadire hadha dhikru maali al-abrari, marudo ya watu wema, watu masaidi katika duniani na akhira, marudo yao ni wapi? Alladhina awaje amanu billahi wa mamino mujitu wasaddaqu almursalina wasiddiqino mitume yao hadiro suali ziko kabrini chaminire, akhira iko adhabu chaminire, mutu hata shadara ashfanya chaminire, chwawe sura takuona, chwawe ziwovu takuona, iko mizani chaminire, zote hizo di waamilu al-a'mal as-salihah, watafanywa amali njema. Amali njema ni zipi? Almutaba'ati li shari'ati llahi, sitakurashu sharia mujitu. Amali sura ni zinao sharti mbili, ikhlasi na mutabaa, kumrasha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lahum jannatun na'im, Wanayo janna yenye neema nyingi, ay yatanamamuna fiha bi anwa'i almaladhi, watakistereha neema zimo katike ladha lamna kalamuna min almakulati walmashrubati, adile za kuja lamna kalamuna, za kuna lamna kalamuna, nguo lamna kalamuna, makaro lamna kalamuna, dire spandro takhpandro ziko lamna kalamuna, wake lamna kalamuna, raha kalamna kalamuna, ziko zingine mujitu hata kudarbetilizo hata vitu kasaba hata hizisi kenda kwa kuna watu wema wahasuna ulaika rafiqa, moto kwa na mitume watu wema watu jannani, au ndio liwani nkulu. Sitena dire innal ladhina haqiqa waje amanu wa maminu mujitu wasiddiqi wa mitume wa amilu salihati, wafanyizo amali njema, imani yao iwamfire wamanfaitelile imani yao kwa mtu Islamu ni mtu Islamu sio, lakini hasali hafungi hafanyi khairati zote zinampita umri mzima, kila mtu maskini inampita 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 takilo na malakul mauti. Ye ni mtu tariku salati, yetu kilo midhambi, yetu kilo midhulmu, ye mzima nini khaini kama jirani nimeondoshero ni ansul walidaini, takenda mbele za Mungu subhanahu wa ta'ala. Laqad khaba man hamala dhulma, mtu tukio shirki tukio jambo mbovu khibire khasarete huyo. Khalidina fiha, moi katika neema kulu ya janna ni kwa takuara katika, na mara nyingi takuwa na Mungu subhanahu wa ta'ala kuwawe khambika khasani mara nyingi si duniani henda histereha takenda mkodisho wewe kanta nini takuona zintu sura sura, takuona zintu hapa ziko maduka mahala mikuja hujowa madayura zintu iyi metara maskota masusasaba maduka zintu takenda Dubai zaidi takenda mahali fulani, lakini takhila siku takurudia kinu takirudiro takuwa raha hizo zote zikulasire rudie kinu kama kana rudiro isa. Lakini hiyo jannani Mungu subhanahu wa ta'ala kwada raha yana ladai chingira khalidina fiha, watakuwara wa'ada Allah fiha wa'ada Allah haqqan, balani ya mujitu ni haki. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ayati balani watu wema takuwa jannani, watu waovu takuwa muloni ni haki. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, mujitu habadili ba wala havundi ahadi hata shifanyani hata nawe nani kama sula nawe ni mtume sallallahu alaihi wasallam, maanawe mambile ni mushriki huyu muloni sibadili ba ni mke wa mtume Nabiullah Nuh muloni takingiro harehmoi kuwaene kwa doni mubline ni mtume. Nabiullah Lut mkewe muloni. Mujitu inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, mujitu balani yaiteto kwa watu wema takwatia katika janna, watu waovu takwatia katika mulo habadili. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wa huwa al-azizu, mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mshindi, hushindo tu akhiri ntakuta khadira kuondoka kumshinda awaje waonzisho mansizo takwa sokota sokota takwatia muloni ntakuta khadira kuondoka waina khadira mshinda mujitu subhanahu wa ta'ala. La yaghlibuhu shay'un fayamna'uhu min injazi wa'dihi, takuchintu khadira kuondoka kumshikila balani yaye teto waidihi magondi yake hati kama sisa nasula khutalle balani kesho takupa kitu fulani mara kesho sinacho tete balani ni kesho takdir kama namkodisho mara dayuna haikuya tete balani mara mbele khadiri mara funzi la muntu mara mujitu takuba chintu balani yaye teto kofisha takuchintu takdir kumreba takumadamu takuchintu takuisma chintu ni kofisha huwa al-aziz ndiye mshindu akhir hondoko shindo ndiye jalla jalaluhu. Hadire al-hakim ni hakimu mujitu subhanahu wa ta'ala, ay la yada'u shay'an illa fi mahallihi, haweki chintu illa mahalliye postoye, kila chintu kapostoye mahalliye kawaktini oyo yastahiqo kila chintu mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wa hum fi dhalika muqimuna daiman, watu jannani watakuwara katike daima al-abadi. Hadire wala yabghuna anha hiwala, wala hawatakhsula badil kasani muntu cha munumba hata shikaranta na sura gani baada wakati hufata husula nyingine sina kabla miaka kamiaka kamiaka haina bamisho.
Hadire huzida kwa sura zaidi tu, huzida kwa la yabghuna anha hiwala, hasuli badili kwa ye na kubadili loa. Mtu karanta Dubai, karanta utakwenda ami akhi uno fete ya kila kitu anasokenda kujaribu Saudi, mimi nasokenda kujaribu Amerika, nasokenda kwa Canada kujaribu, basi hapa no fete sina khadiri kuja na kuja kuna na kuna kulala na ukazi sura na kila kitu. Hadire mara madamu katika ada madamu hofata, lakini hadire janna ya mujitu takwantu la yabghuna anha hiwala, mujitu tafanya ahlul janna insha Allah taala. Aya ya 10 hadire khalaqa samawati isatena baada ya kudhukura watu waovu na watu wema na janna na raha ze na neema ze na kudhukura kudra zake na nguvu ze mujitu. Hadire khalaqa samawati mujitu unzile kuzimu sabaze bighairi amadin, bila shtuana hata chimo ila ngala. Farji albasara hal tara min futur, na kuona taalufash khadara. Hadire huwa alladhi khalaqa as-samawati, ndiye maabudu unzile kuzimu sabaze bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo yani khadrukiona nani kirebo ma yumsikuhunna illa rahman, hakuna kirebo illa ni melewe jalla jalaluhu. Wa alqa fil ardi rawasiya, la tire tire karkanti majabali inashiko isimere isondoke istaharake isfakate nini bishiri majabali yale mezo karkanti antamida bikum isondoke kintaharakisha kwayo wene mutawi ije mujitu sula izima utaharakisho izima ifanywe zilzali kila kitu bishele majabali sura kidire jisawi yuko mujitu subhanahu wa ta'ala. Wabatha tawanyize fiha karkanti min kulli dabbatin, kila chintu dabba hadire وكل شيء هذه المجيد سبحانه وتعالى من كل دابة كلا لمنا يجينتو. وأنزلنا من السماء chimaliza chishikizize kakuzimu mujitu subhanahu wa ta'ala hadire chishikizizeni maan ma yamvura. Ma yamvura ndio riziki za kila kitu. Itiki ni mayamvura, embe ni mayamvura, zote zawe na kizuono zote. Mbuzi kwa shakaraha ni mai, ng'ombe ni mai, pata iziwa yawe kujinila ni mai, gele zizo gele nama yawe na kuju zote ulakana silie zinahitaji mai. Mene subhanahu wa ta'ala dire wa anzalna minas samai, kuzimu hiyo hiyo na kuondoka ishikiza mai. Fa ambatna fiha, hutomora mai ayo hingira udangamana na awuri hizo zimoka kanti hadire hutomora si fiha karkanti min kulli zawjin, kila naui karimin, sura sura matiki maladda, maembe maladda, makulu makulu takutomora mujitu subhanahu wa ta'ala, pilipili, nyanya, mazu, nini, kila kitu kitakuondoka kufurahisha mujitu subhanahu wa ta'ala na kuondoka kwa kudraye na kishtomolela jalla jalaluhu. Hadire hadha khalqullah, isa aje makafiri wa Maka waondoshona kuabudiwa misalamu na kila mtu takuondokona kuabudiwa kwa mujitu. Mujitu kwambia hadha khalqullah, hii awa ndio makhluq wa mujitu, kuzimu sabaze tisabaze riziki na kistomoro miti aya pepo nini, hii ni makhluq ya mujitu. Faaruni ay akhbiruni ya ahla Makkah, watu wa Makkah, makafiri wa Makkah, haina min khuburani nonyani madha khalaqa alladhina min dunihi, aya misalamu aya nayo unzileni minondosheni nunzile kuzimu ti riziki zinu mimakeni nunzileni kila chitu aya nayo nonyezani kopi yao unzile kuzimu gani ti gani riziki gani wanakadira mruzukanani hufaidishani nayo. Hadire la yamlikuna naf'an wala dharra, haya milki isma manfaa wala madhara, hadi wala mautan wala hayata, wala yakadiru mleta muntu hai wala hawa khadiri kwa wala mfisha muntu kwa na kufa, wala nushuran wala khadiri fufura muntu ondoko fufura muntu ni mujitu jalla jalaluhu. Wataraku al-ikhlasa lilkhaliqi, hadire wala sile makafiri awa kuondoka kuwaona maabudira mujitu yepeke arraziqi ujena kwa ruzuko almaliki Milkilo likulli al-umuri, amri zote milkilo ondoshere talile jitu ita ina chitu ni itaka ni ijiwe khorela khorela na kwada kwa ni idi ije mujir kwada. Basi hadha khalqullah, hii ndiyo makhluq ya mujitu ya uzilo. Faaruni, nonyezani nani madha khalaqa alladhina min dunihi, shakuwa mujitu mitakataka aya nao misalamu mijitu aya kama ni iwaba kama ni nini baba kwa budiro naonyeza naye uzileni mujitu kwa do. Bali dhalimuna, bal makafiri madhalimu, fi dhalalin, ni katika upotevu mubinin dhahiri, mtu kuona haki na kuona mujitu na kuona arzakhi na kuona kuzimu na kuonyesha muujiza labda kalamuna tuna khira kuona na kuona islamu hii ni katika upotevu dhahiri. Hadire aya 12 na kuhada walaqad haqiqa ataina Luqman alhikmata, sura Ibilila, sura Luqman, kisa dhukurila kisa ya Luqman alhakim. Hadire walaqad haqiqa ataina chimpere Luqman alhikmata, Luqman chimpere hikma, chimpere ilmu, chimpero na chimambire anishkur lillahi, baadi yasi khupa hikma khupa ilmu na kabilowa walikukana yafti qabla bi'thati Daud. Sasa Nabiullah Daud tumoa walikundie mufti ya ilmu yaye wanayo mujitu mpero shimaliza ondoshere mdhikile Nabiullah Daud na nkosomelekake ilmu ay mujitu adire anishkur lillahi, tukupele neema hizo ewe Luqmani, shukure mujitu. Waman yashkur, na mundu takuondoko tamshukuru tashukuru, fa innama yashkuruhu linafsihi, nashukuru la ruhi kaksa ashukru miftahu almazid, kimshukura mujitu takukabilila takhupa takufungulila. Isa tena adire waman yashkur, na mundu takuondoko tamshukuru mujitu, fa innama hakika ingine siwo yashkuru nashukurila linafsihi, nafsihi tu. Waman kafara, na mundu takuondoko takufurilo neema za mujitu subhanahu wa ta'ala, fa inna allaha haqiqa mujitu ghaniyun dekheshere hata haji weshkufura dire dunia nzima ya watu wote chaka Firauni ndiye Mungu kichindu baba katika mulkoa ni kama yatawala kila sindano itomela tu so chindu ba dunia nzima yajewachiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mulkoa izidi chindu ba so chindu ba. Inna allaha ghaniyun, mujitu dekheshere hana haja khadara na makhluqi makhluqa wa khadir fanya tashkhadara illa wanamtahaja mujitu nefu yawe kantililo mate yawe nakuono limi lawe nakuodhero kalbi nakubigo kili zinafanywa kila chitu jinga choroni mtahaja mujitu jinga kabrini jannani mtahaja mujitu wemu mimbani kama mtahaja mujitu kila mahali. Lakini mahala gani mujitu kutahaja wewe hakuhitaji. Inna allaha ghaniyun, mujitu dekheshere hamidun, mwenye kuhimidoa mwenye humahatishoa ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa idh qala Luqman libnihi, wadhkur, kumbuka kabla mtume, idh waqti qala Luqman, muda Luqman alhakimu mambiro libnihi manawe, wa huwa ya'idhuhu, naye namkomawaidha. Hii ni ibra nkulu kawazeri, maana mudawe nasula kuondoka mtosisha ama kumwambia jawabu sotu mibigo na bila pizo upo mawaidha kurudo kwa mujitu hufara jawabu za khairi samfurahisho kudha naye kazema kila chitu isanadi mujitu wa huwa ya'idhuhu, naye nampo mawaidha, maana huwa alikuwa ni kafiri kafiri. Ondoshere mpe mawaidha kwa taratibu, mwambie ya bunayya, ewe maana wa mtu penda kuviloa wewe baba sivile tukainaye wawe mtu daktari ditore injinieri upenda hata kama ana inaye chimvila hata shekhi fulani tu chimvila na inaye sio vile kainaye. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mjita vile Muhammadun Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kiviloa ka Rasulullah. Isa mtu ni heshima uditore injinieri wawe mame yaya kupenda madamu isadire ya bunayya, ewe maana wa si vile fulani Aisha Umari maana wa adi ewe maana wa namvile la tushrik billah, sondoke mshirika mujitu, simshirikishe mujitu kwa abudiresho kwa mujitu.
Inna shirka, haqiqa shirki, la dhulmun adhim, ni dhulmu kulu. Muntu kuondoka mshirika mujitu ni dhulmu kulu, sifanye jisiyo adile ondoshe. Faraja ilayhi wa aslama, baada kumpa mawaidha masura waimvilile ka hikma kudhenai maneno masura ondoshe maana rudile mambile wawe mislimile nimaminile mujitu. Aya 18, wawasaina al-insana biwalidayhi, yakana dhukur lama mzere kama nawe isa tena maana kamzere naye mujitu kwa chimwasize chimfaramire al-insana madamu biwalidayhi, watenda wema wazerewe wawili. Kasababu gani? Hadile hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, ay amarnahu an yabirrahuma, chimamurile lazima kwa labari na chiza kwa labari kwa adiba. Wawasaina sotu wasia jisi taala balata ni wasia wawe lazima kuondoka kufurisha chiza kufanya kimela mzere waasi takuadhibu hapa duniani na akhira. Isa dire wasaina al-insana biwalidayhi, chimamurile chimfaramire maana kawazerewe wawili. Adire kasababu gani? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama imtukile mezikendra udhaifu ila udhaifu, kurba siyin, hana khadira kuja, hana khadira funga, hana khadira kulala, hana khadira ni shimaliza. Baada udhaifu oyo chimana nako iko karka kingilo karka utungu, karka utungu oyo mara kufoa mara katulwa kaazisu na mazi ikhtilangoa kama huku kawe nakupata kula wasalamu akhtomora marungo mama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam bila nani haki nami zaidi, ambile ummuka mamo, chimala nani mamo, chimala nani mamo, chimaliza wao wanaziona ndiye kasani mara tatu kasa katika mimba baba mzima itakuwa ingine karaha tasa ni raha ndiye chimaliza katika utungu zimaye hamo baba muda kingilo utungu taabani kila mara uko mkewe mwingine takupigia simu tuzazire huyo na katika kuondoka kwa Musa hata na kufungua somo na kushindwa kufanya usulu na mtanzo na mfanyo na nini ni mama hadiri chimaliza wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire wasaina al-insana, chimfaramire chimamurile maadamu biwalidayhi, kuwatenda wazere wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, tukile mama imibani kake mezikendra panda mataraja lazima pande naye, kenda harusini lazima niende naye, dakinga choroni lazima ningie naye, akadiri masukumeka fijiri kuondoka mtukura kenda sukuni mtukule mzigo wote na nao sukuni tushire pigana nawe nanti kila kitu kadire wahnan ala wahnin, kurba udhaifu ila udhaifu, shidda ila shidda, mashaka ila mashaka. Wafisaluhu, na kuondoka nako kumamusa fi amaini, kumsonda waye na msonda ijeye na energy yake nguvuze kila chintu kaye na korela omana fi amaini. Mara mama na yondara hakuja maana shishilandara takonda tamsonda mzimawe tamsonda mazi na mtomora bisaka pata yuiziwa. Wafisaluhu, na kuondoka kumamusake fi amaini, miaka miwili. Anishkur li, ewe maadamu baada ya kuondoka kwa khunziro ndimi ondoka shukura mi ka ibada, kuondoka kuna abudila da haki, kuondoka kistimiza da shiza kuondoka kumsuzuka gargari ismamuntu shokwa mujitu waliwalidaika baada ya mujitu ibada ni wazee wawili watende wema, alihsanu ilayhima bilqawli layini, maneno malayini, maneno masura, maneno tamu shtana wala kele wala nini, walkalam walfi'l aljamil, stendo zisura wazee watendele fi'l aljamil hadire watawadhu lahuma wa mutawadhi mzee usondoke kwawe kibri kile nini ya hadire wa ikramihima wa ijlalihima, kuwakuza kwa kirima wazee wawili, walqiyami bimaunatihima, hiyo gharama zao, haja zao, kuja riziki zao, nguo zao, maskani yao, kila kitu. Wajtinabi lisaati ilayhima, Allah Allah tahadhara Watenda maovu wazere wandoshewa khifirowe ukhadiri chitu wakufanyizo maadamu lelo hadire min kulli wajhin bilqawli wal fi'li stendo zinawe sura kauli zinawe sura kwa wazere wana hai wala wafile wazere wafile mkabrini kako wanakuhitaji zaidi zaidi kwa wale hai wamuoko tena wanakadira chitu mara mukarka kurba na sura kurba ila mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire mujitu subhanahu wa ta'ala anishkur li waliwalidayka na wazere wawili watende mema ilayya almasiru marudo na marji' nikaka takuya takin hisabata ujefanyizo mema na abudililo watende wema wazerewe takuondoka na mtamipa mema uje ondoshero na ansizo watende wema wa uovu wazerewe atira hapa duniani na akhera takuondoka tamaadhiba iwani marudo nikaka akhiri kila mmoja takuruda takujazilizoa hiyo amali ikiwa ni sura takujazilizoa sura ikiwa ni mbovu takujazilizoa maovu. Isa tena adire wa in jahadaka wachiondoka wachikhudirira wazere wawili wachikuhojesha wachishitiza juhudi nkulu ala an tushrika bi kuondoka kushirikisha mi. Hii nayo imeshikilile sahaba Sa'd ibn Abi Waqas radiyallahu anhu arda na Sa'd ibn Malik na sahaba wawili. Sa'd ibn Abi Waqas mama imambile mana wa nkasize kwa sirimile dini yino hamura kuwaye muntu nafanya mema kufanyizo mzelewe mimi nakaranta iwani siji sini mpaka nife ama ruda kaka dini ya kufri ya shirki ruda chiza misije ondoshere kawente iwani siku ya kandra kandara kaoni nini wantu wanamebishiza wena mubla mamo mfanyirize mamo ya Rasulo siku ya tatu ndechenda kamtume sallallahu alaihi wasallam endelele ya Rasulullah hali nzito iko mame jisi mabe fala tuti'huma simti'e. Huyu Sayyidina Sa'd ibn Malik radiyallahu anhu ardah enzele zaidi ba hadire mama inaijisio mambire dini yinu farama kuwani na kuondoka na kwa bari wazere winu kama na maana bari ondoka lata dini hiyo rudaka dini ya wazere wankulazo na wankulaze sirashe dini hiyo machiza mitakanta kandara na ona kandewani mpaka kufa wazere kalente siku ya kandra siku ya pili siku ya tatu watu wanamebishiriza afanya niwe mama nakufa ndara oni harika masumu tena kufa kandara chimendera mwambie mame wena uruhumoi lochi wanazoruhumia sichukhula moi baadhi ya moi moi baadhi ya moi miyazi sichukhula wanaamina kuono mambire sirudi numa mikuingia katika ushirki na ukufri kulata dini ya haki ya mujitu kenda kwa bidula misalamu hata famaramia khairi dirki jilile rudire rudire ze bishezi joze khabar dari rudire hapa kaushire hapa ndani mpaka baraja misul mgulguli la hena kugulgulika hapa khairi ni bigentelewa mimi enze rudire mujid subhanahu wa ta'ala ndio kwa hada wa in jahadaka wachondoka wazere wachukudirira wachukupeleka karka jawabu zawe kuondoka kumansa mujitu subhanahu wa ta'ala ay in harasa wachwano ipupa alayka kulla alharsi lamna ipupa yao watafanywa nafanye an tattabi'ahuma ala dinihima wawe na kuondoka na kuleta dini ya Islamu kurashao katika dini ya ukufri fala taqbal minhuma dhalika skhire wala siwakase wala yamna'uka dhalika wala iyo haikhurebi min an tusahibahuma fi dunya ma'rufa mzere watani kafiri haikhurebi mtenda zema wawe na mtia na mfanya kila kitu nataka mae ni kafiri ondoka tende zema kahsani la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq hondoki mtia madamu kumansa mujitu umtii jisiyo mzere wote waikilile chadu ana chaikari tara mke uwe mlati kadhulmu kakhiana kamdara kamfanya chitu tamingira kila kitu simtie karka jawabu yawe na kendo kumansa mujitu simtie mzere rebela Lakini chiwaye na haki ondoshele angamize muke mangamize na mdiba na mtanda na mkhiza, hapo ndio takuja. Lakini mara tu takagata tu kadhulmu, ondoshele migamizi wetu jinsi kila kitu dawa hapo ni kuondoka, muondole mkeo naye ondoka, mambe mame na haki nami unaye na haki nami, na duniani mujitu rebele dhulmu hadi la tadhalamu, si dhulma nini suspendi dhulmu ya huyu itoe kingilawe dhulmu we kesho kumbuka kazi ovu ni maadamu utakuondoka duniani basi kazema tu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, duniani ondoka watende wema wazee, hata kama wao makafiri, ondoka watende wema. Hata mwanamke Sidina Abubakari mekabilo wa mamaye waliko si Waislamu, ondosheni mendele Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambile ya Rasulullah, mimame suyuna ni kafiri, nimtie nimfanyize maana nche naye mambile enda tende mema, tende mema ndio kufriwe mbaki yeye, lakini ve hizo fadhila na ihsani za kuzaziro kukorshezo khilfiro sondoke illa tu chukufara majabu mbovu sondoke shfanya hadire wattabi' ambila ondoka rasha sabila man anaba ilayya, ndila ya ujerudiro kaka ya haki ya mitume na masahaba rashandira iyo sondoke kurashandira ya mzelewo ya kupelekwa katika ukufri kulata dini ya Islamu, rashandira ya mtume na masahaba na watu wema. Ilayya man anaba ilayya ujerudiro kaka, thumma ilayya marji'ukum, chimaliza wote nitakurudoa kaka akhira, fa unabbiukum takin khubura bima kuntum ta'maluna, kayani walikonchondoka nchifanyo kila moi takondoka mitamkhubura. Hizo ndizo aya 15 za suratu Al-Luqman. Inshallah zina hikma nkuru wazere muhimu khti'owa, lakini chiwaye na kupeka kama ziti'e mzere khutukile khudibikilile ondoka mimfe mrehme mkase mizishe darajishe jisa ya khifiro kufanyirizo maana karkawe na mkorsho makorsho masura ya rahma kudhanaye kazema kafuraha kama waidha sondoke tu mibigo tu moyo kamoyo mirapizo tu minini tu hizo hazileti manfaa. Ya bunayya, Nabiyullah Ibrahim abel ya bunayya tena ni ina maana ni karahma kama ya ibni ya bunayya inni ara fi almanami anni adhbahuka fanzur madha tara, namwambia kunai saida rai maana wa maana takuhisa kuwawe na kuzaa na muizisha naye takuizisha, lakini mibigo akhir wajawo biga ko mkono ko na ukabila takabila bas hata kasbishi biga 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 ufete barabara bas takuija. Lakini nafanye kama mahaba, nafanye kwa aina heshima imuheshima katikinu. Ya bunayya umambile la tushrik billah, simshirke mujitu, inna shirka la dhulmun adhim. Wa huwa yaidhuhu mujitu di hali na mawaidha sidarawe ni maana chahaba ni mawaidha kuondoka mambile janna ni kisima takhpata janna takhpata diwani welelo chimbela mibari kesho ana wote kwa bari taratibu kazema chintu shizapatikana kwa taratibu ka nguvu ipatikane mara nyingi. Inshallah mujitu tufanye min alladhina yastami'una alqawla فيتبعون أحسنه. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.